Karibuni sana Zero Masters. Kwenye kipaza sauti naitwa Matandiko ndani ya studio kubwa ya Zero Masters, au niite Crazy but Unique. Channel yetu hii imesheheni na itasheheni vitu vingi mchanganyiko kulingana na mahitaji ya wafuatiliaji. Tuyache hayo. Kuna maswali machache ambayo nitayajibu hapa. Subscriber wangu mmoja anayeitwa Mose P kutoka Mo Design amenitumia inbox, anauliza hivi: Moja, kwa nini YouTuber wengi huwa wanaomba watu wa subscribe? Mbili, kuna faida gani kwa mtu anaye subscribe? Tatu, kuna faida gani kwa mtu mwenye channel watu wakisubscribe? Mwisho, je, kuna gharama gani mtu kusubscribe? Bwana Mose P, asante sana, na leo tutakujibu kwa niaba ya wote. Tunajibu watu wote ambao wanafuatilia channel hii na wanaopenda kujifunza pia. Asante. Naanza swali la kwanza. Kwa nini YouTuber wengi huwa wanaomba watu wa subscribe? Kwa kuweza kuyaona hayo, basi Zero Masters tumekuandalia vitu vichache vitakavyokuwezesha kujifunza jambo. Moja, mtu anapoanzisha channel ya YouTube anakuwa hana subscribers kabisa. Subscribers huja baadaye baada ya kuona contents zake, either ni nzuri au mbaya, vyovyote vile, ila tu contents zako. Mbili, mtu anapoanzisha channel ya YouTube huwa ana lengo moja tu la kujiajiri. Ili YouTube waanze kumlipa, kuna vigezo ambavyo anatakiwa akamilishe. Mojawapo ni kuwa na subscribers wengi. Ili ukidhi mojawapo ya vigezo vya kuanza kulipwa, inatakiwa angalau, narudia tena hapo, angalau uwe na subscribers wasiopungua 1000 buku. Ukiachilia mbali idadi ya subscribers, pia inatakiwa video zako zote ziwe zimetazamwa angalau kuanzia masaa 4000, 4000 watch hours. Hii inamaanisha uwe na watu wengi wanaofuatilia chaneli yako, lakini pia hao wafuatiliaji inatakiwa wa play video zako kwa marefu yake. Anaye play video zako ni mtu yeyote aliye subscribe au ambaye haja subscribe. Nadhani kwa swali la kwanza tumelijibu na utaelewa kiasi fulani. Kama hujanielewa basi uta drop na message yako, tutaiangalia ni wapi hujaelewa, au mtu yeyote ambaye hajaelewa hapo atauliza kwenye comment, tutaruka naye, hamna shida. Swali la pili, kuna faida gani kwa mtu anaye subscribe? Mimi na subscribe kwenye channel yako, na faida gani? Kwa nini? Yes, faida ya mtu akisubscribe huwa ni yeye kuwa wa kwanza kuona video zako unapo upload. Ni faida mojawapo hiyo, haina faida. Ni faida mojawapo ni hiyo, haina faida kubwa sana, ni hivyo. Pia kuifungua hiyo video ni yeye, kama content ameipenda anaweza kuifungua. Kama content unayoiweka haimuhusu, anaiona kama haioni. Anaiona kama haioni video yako, kama hajaipenda. Kama haimuhusu anaachana nayo tu, ana drop down. You know what I'm saying, man? Yes. Let's proceed. Kikubwa mtu akisubscribe ni kama kukusapoti ili uwe na timu kubwa. Kufungua video zako sio lazima. Yani tunasapotiana tu. Yeah. That is what it is. That's what it is. Yes. Swali la tatu, Mr. Mose P na watu wengine, kuna faida gani kwa mtu mwenye channel watu wakisubscribe? Sasa hapa ni upande wa mwenye channel sasa, naomba watu wa subscribe. Je, anataka apate faida gani? Faida ya mtu mwenye channel watu wakisubscribe ni kubwa sana, kwani moja, umeongezea idadi ya watu kwenye channel yake.
Mbili, humwezesha YouTube waweze kumwamini. Tatu, humwezesha hata wawekezaji wengine binafsi waweze kumwamini na kumpatia vijisenti kwa ajili ya kurusha contents zao. Inaweza kuwa matangazo au video nzima inaelezea kampuni moja kwa mtindo wa comedy, animation na kadhalika na kadhalika. Humwezesha kuwa na masaa mengi ya video zake kutazamwa. Namba 4 hiyo. Sababu unapokuwa na watu wengi ndio hivyo unapata watu wengi. Kwa mfano una watu 300,000 alafu umeweka video, wapo watakaoipenda labda ni watu labda 10,000 wanaangalia ndani ya muda mfupi, unajikuta una 10,000 views. Tofauti na mtu ambaye hana watu kabisa, mpaka afikishe hata view labda hata 20, inachukua muda kweli. Lakini kama una subscribers wengi, wapo wanapenda video hiyo, kwa hiyo unajikuta una views nyingi. Na mimi niseme kidogo hapo, ombi langu subscribe watu wengi jamani, mpaka nivimbewe subscribers. Subscribe tu, hamna shida, hamna gharama yoyote jamani. Swali namba 4 ambalo la mwisho. Je, kuna gharama gani kwa mtu kusubscribe? Bwana Mose pia nadhani hili swali ulishaniuliza siku moja tena na nilikujibu kwa sababu nilikuwa sina tafiti sana. Sasa leo nina tafiti, nifanya research. I went to YouTubers, big YouTubers, nikaongea nao, wamenielezea vitu vingi, na mimi sasa nimekuja kwako nikupe sasa kile ambacho nimekipata. Yes. Okay, jamani, hapa ngoja tuwekane sawa. Hakuna gharama yoyote kwa mtu kusubscribe YouTube channel yako. Hivyo gonga alama ya kusubscribe kama bado hujasubscribe, ni bure, gonga tu hapo kama upo hapo zamani. Kusubscribe ni kuteam up na huyo aliyeanzisha channel, maana ukisubscribe sasa hivi tunakuwa pamoja. Thank you, thank you, follow me, subscribe, do anything you know what I'm saying, and the comments, yeah, napata. Kwa ufupi ni supportia na haina kitu kingine. Yeah. Ya kingine, channel hii sio ya habari. Jamani, usije ukaingia kwenye channel yangu hii ukasema kwamba tafuta habari sijui nini nini huko, hapana. Bali hii channel ni ya edutainment, yani elimu na burudani tu. Kama unaweza kuandaa kipindi chako cha tutorial katika nyanja hizo, unakaribishwa sana. Na kwa kufikia hapo nimemaliza kwa upande wangu, ila kama una swali drop kwenye comment, na pia kama bado hauja subscribe basi subscribe ili tuwe team kubwa. Yes, I'm signing out. Thank you. See you again. Thank you for any info, for any problem, for any issue, please drop kwenye comment, tutafanyia kazi.